Heshima. Giza mbele imenitinga, imani yangu ndio dosari yangu, shukurani zako mateke awe punda. Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza?
Kidawa rafiki yangu, tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, kwa hiyo nimekuleta hapa tupumzike hata dakika 5, afu tutarudi nyumbani. Na nina imani rafiki yangu utapona kwa mazoezi tuliofanya leo na jinsi nilivyokuona. Mungu atasaidia tu, utakaa sawa, utarudi katika hali yako kama zamani. Kwa hiyo usijali rafiki yangu, Mungu atakusaidia tu, utapona.
Na vipi kuhusu kakaangu? Anajua nilipo?
Kidawa, unazungumza sasa hivi? Kidawa rafiki yangu, na imani Mungu atakusaidia tu. Kama leo umeongea, basi kesho na imani utakuwa unatembea. Mungu hawezi kutuacha Kidawa, na imani tu atatusaidia, utakuwa sawa rafiki yangu. Usilie.
Oe mjumbe. Oe mjumbe, sikia wapo. Makaa unasoma gazeti una relax una enjoy yani. Wewe umekaa chini umetulia una relax unasoma gazeti wakati mimi sister yangu na wiki ya tatu sasa hivi haonekani. Maisha yako unafeli ujue mjumbe. Mimi nakuelekeza ujue. Nyie ndio kipindi cha Magufuli, Magufuli alikuwa anawatumbua. Kwa sababu mnakaa chini mnajisahau, mnasahau majukumu yenu. Oa, mimi sitaki kuongea sana bwana mjumbe. Mimi nachotaka hapa mimi sister yangu bwana. Wewe unafanyaje kuhusu sister yangu?
Ngoja. Bana fanya kila njia, unasikia?
Fanya chapu babu.
Fanya kila njia uje haraka sana. Yule kijana amejichanganya na akaja mtaani kwangu hapa. Wewe tumkamate kabisa tupeleke polisi. Usichelewe, njoo haraka sana, yupo hapa. Fanya hima uje. Ili tumkamate. Mwenye akajichanganya akaja nyumbani kwangu hapa.
Wapi sasa?
Bwana, alikuwa sasa hivi hapa. Alikuwa kama na nyodo hapa. Si kaelekea wapi sijui.
Mbona kani sasa?
Hii ndio maana nashangaa si kama kaelekea sehemu gani huyu. Tena mtoto tukimpeleka tumshike kabisa tumpeleke polisi sasa hivi. Ametukana sana hapa mtaani kwa kweli. Sitaki hata kumuona kabisa yule mtoto.
Kwanza usiwazi. Hii mitaa yetu.
Eh.
Sisi tunajua tunampata wapi. Tunampata tu.
Utaweza kumshika vizuri?
Namshika hata usiwaze hiyo.
Umshike sana mtukutu yule mtoto.
Usijali faza, atapatikana huyo.
Anatuletea analeta aibu hapa mtaani kwetu bwana.
Atapatikana, usijali.
Atapatikana eh?
Ndio.
Basi fanya hivyo haraka sana.
Changu, naomba changu, naomba changu, tuwe kitu gani?
Tulia basi.
Nige changu. Naomba hela yangu.
Se.
Nige changu, ni siku mzima umenitumia huku kwako afu unaniambia asubuhi una hela. Hey, usiniambie huo ujinga. Nige changu.
Tulia basi, nakupa hela yako.
Nitulie kitu gani? Nitulie kitu gani? Mimi kwenye hela. Sijali mume, sijali ndugu zangu, sijali chochote, hata kuua naua. Nige changu. Nipe changu, nakwambia sitaki chochote, nige changu.
Karibu. Se.
Anti habari. Kuwa na pesa zako uziandike pembeni.
Wewe mdogo wangu. Ah, tulia basi. Tulia basi bwana.
Nige changu. Naomba changu, utaje kaka yako wewe, nige changu.
Shika hela yako basi, shika hela yako. Tulia basi. We mdogo wangu bwana, we mdogo wangu tu. Aise waganga wengine bwana.
You think say they wise?
Wewe njoo basi hapa. Mbona tembea ongea peke yako, shida nini vipi?
Kwani hujui mjomba kwamba mimi naongea nini hapa au vipi? Au ndo naongea ndombolo?
Poa, sasa sikia. Mchongo pesa. Mimi najua sister yako alipo.
Wewe unasemaje bichi boy wewe? Tulia. Choko tu afu wewe mchumba mwanangu. Sikia nikwambie bichi boy. Oa. Sister yangu mwanangu adimu. Wakausha babu.
Punguza jaziba babu.
We choko nini wewe? Kumbe unajua sister yangu alipo mwanangu. Kila siku mwanangu mimi naongea mwanangu afu one time moja unanikaushia mwanangu, mimi napita narudi naenda narudi mwanangu. Kumbe sister yangu unajua alipo mwanangu.
Bwana tunakunjana babu, punguza jaziba. Vitu vizuri vitaki haraka. Mimi na michongo yangu kama ilivyokuwa na wewe, mimi nimevurugwa hapa. Sikia, mimi nahitaji 800,000. Ukinipa 800,000, mimi nakuonyesha sister yako alipo.
Oa sikia boy mwanangu. Oa laki nane sio issue kwangu mwanangu. Mimi mchongo sister yangu. Oa sister yangu mimi nimeingia gazabu sana mwanangu unapokuelekeza maisha ya kweli mwanangu. Oa sister yangu. Oa kichao wangu laki nane sio kitu mjomba. Mimi nakupataje?
Kunipata unadhani issue? Simu hiyo hapa. Uko fresh ni cheki.
Kwa namba yako vipi?
Sasa nikuandikie hapa mjini mdogo wangu. Wewe ukipata 800,000 niguse.
Ona maisha Bongo anavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama pika tuni mbele ya walolizika. Ona kijana Bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka.
Hivi huu ujinga nitaendelea kufanya mpaka lini? Maana sasa naona nilitokea puani. Mpaka mdogo wangu kaingia kwenye 18 zangu. Ah! Se. Na huyu mjinga akiamka hapa anataka hela yake. Najuta sana kumchukua mwanamke malaya. Ah! Sijui nifanyeje.
Basi dawa kwa vipimo, yaani mpaka mdogo wangu.
Sister. Sister. Unaonekana unaumwa sana eh?
Naumwa.
Aisee, pole.
Asante, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mwenzio, naumwa sana, nimeshindwa kuvumilia humo ndani kukaa, ndio maana nimeamua kutoka nje.
Pole sister.
Sina hela hapa, sina chochote, hadi sijielewi. Najisikia vibaya sana, tumbo linaniuma sana.
Pole, jikaze basi. Najua unaumwa sister yangu, maana tangia nipo kule nilikuwa nakuona unavotapika hapa. Sasa nikasema nije nikusaidia angalau hata kidogo, kwa sababu saizi ni usiku ujue, alafu usiku wa sasa hivi ni muda huu hapa ni muda umeenda sana. Sasa naona kama hauna msaada wowote, au kuna mtu unakaa naye ndani?
Hakuna mtu, niko peke yangu hapa nilipo, sina hela, sina chochote na najisikia vibaya tokea juzi naumwa.
Basi pole, basi pole dadangu, pole, usijali, pole. Ila hapa nilipo sina hata shilingi 100 mfukoni. Kwa hiyo sijui hata nikusaidieje dadangu. Ila kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Si. Kwani unaweza ukaniambia kwamba shida ni nini?
Sijui shida ni nini. Nimeanza kuumwa tokea juzi. Leo naona ndo nazidiwa. Mpaka nahisi kama vile nakufa.
Da, pole pole sister, pole.
Naomba unisaidie mwenzio. Nakufa mimi, namuona Israeli huyo hapa mama.
Sie pole pole sister yangu, pole. Jikaze basi. Pole pole. Basi sawa. Unaweza ukanisubiria hapa kama dakika 5?
Eh, naweza.
Basi naomba unisubirie hapa. Usiondoke, sawa?
Ah, sawa.
Usiondoke, umesikia?
Sawa. Nimekuelewa.
Oya. Babu. Vipi? Anipe changu. Nigee changu, muda umeenda huu.
Ushaanza tena.
Nishaanza kitu gani? Kishamaliza hapa, nigee changu. Nipe changu niondoke. Naomba changu. Faster. Nipe changu. Muda ushaenda, naomba changu ndugu yangu niondoke sasa hivi.
Ushaanza tena.
Nishaanza kati tushamaliza. Nigee changu niondoke.
Baby.
Pata shilingi 2000 hapa. Sasa sijui itatusaidia, ila mimi nahisi itatusaidia kwa sasa hivi. Hebu nyanyuka tuende nikupeleke angalau hata dispensary, au tukikosa dispensary ambayo imefunguliwa saa hizi nikupeleke hata hospitalini.
Sawa.
Basi sawa, nyanyuka. Ah, pole. Ah, jikaze, pole. Najua umechoka. Au nisikilize basi.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio, akili ndio bahati.
Mambo.
Safi za wewe?
Mimi niko poa. Umependeza.
Asante.
Umependeza sana. Yaani naona leo umepiga full black.
Asante.
Okay. Sasa Zainab, mimi nilikuwa na ombi yako.
Ombi gani?
Sio baya kiupande wangu, sijui kwamba utachukuliaje. Ila niliomba tutafute sehemu moja nzuri ambayo imepoa, imetulia, tubadilishane mawazo mawili matatu, tupige story mbili tatu kama utojali.
Sehemu gani?
Mimi nadhani hiyo yani hiyo session ni kuachie wewe. Uchague wewe sehemu gani tunaweza tukaenda tukakaa tukaongea hivyo.
Niachie mimi tena? Basi mimi ningependa tuende kwako.
Sio mbaya. Ni selection nzuri pia uchagua. Nyumbani tutakaa muda mrefu, tutafurahi, tupige story mbili tatu. Nimefurahi pia kusikia hivyo.
Haya, sawa.
Okay. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, shakaribia.
Karibu nyumbani. Kama unapaona. Utapenda nikuletee nini, maybe chakula au kinywaji chochote?
Mimi maji tu.
Maji. Yeah. Maji tu? Chakula chochote?
Hapana. Maji.
Kwa hiyo wewe yako maji tu. Na mnavyosemaga nyinyi. Basi sawa. Nadhani maji hapa sasa. Nikuchukulie. Sawa?
Sawa.
Okay, kama Ni kweli mjomba, ni kweli. Sasa mjomba, mimi naweza kufanya majukumu yote hayo kwa haraka haraka hivi? Ndiyo nimeiona. Si ni shilingi 1,500,000? Nimeiona mjomba. Sawa mjomba, lakini kumbuka kwamba fundi ameniambia mimi tukutane mida ya saa 7 ndio nimkabidhi hicho kiasi.
Ili endelee na ujenzi. Sasa hizi ndio kwanza saa 5 sio saa 6 hivi. Siwezi nikafanya majukumu yote hayo kwa wakati mmoja mjomba. Sawa, haina shida. Sawa sawa mjomba. Nimekuweka sana. Sorry, sorry. Sasa hapa kwetu tuna meza. Nichukue glasi.
Afu, nilikuwa naomba unionyeshe choo na msalani.
Choo. Okay. Sawa, basi ni. Zainab. Karibu.
Asante. Nimefurahi kupajua kwako. Inaonekana ni kijana mpambanaji.
Ndo maisha ya uswahilini kwetu. Chumba unalala huku, choo uani nje.
Hamna kawaida tu, hata usijali.
Ndo maisha ambayo tuko nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunapambana bado. Kuna kipindi kikifika, choo, chumba ndani mmoja.
Ila bado.
Mungu atakufanyia wepesi.
Tuseme inshallah. Karibu maji, maana mwanzo ulikunywa kidogo. Kunywa maji ndio hai.
Amna, nitakunywa hata usijali.
Kunywa bana, kunywa kidogo. Kunywa. Kunywa maji, maji ndio hai wanasema vitu. Kwa hiyo tujitahidi tu tunakunywa maji mengi. Zainab, nikwambie kitu.
Niambie.
Unajua ni msichana mrembo sana. Yaani ni mwanamke ambaye kila nikikutazama, na sio mimi tu, mwanaume yeyote ambaye amekamilika, kila akikutazama basi lazima atamani kuwa na wewe. Zainab,